Yes, bana, tupo kwenye harusi ya mshikaji wetu Kitupe, na mmoja kati ya watu ambao pia wamehudhuria kwenye sherehe hii ni pamoja na mke wa BekaFlavour. By the way pia amependeza, amedamshi mwenyewe, yani wameng'aa. By the way, hongera sana.
Asante.
Okay, so umekuja kwenye harusi ya Kitupe, yani unakuja kama nani?
Kama shemeji yake, mdogo wake, kama nani tena, makeup artist wake, rafiki yake, vitu vingi.
Tuanzie kwenye shemeji hapo. Shemeji kwa nani?
Alikuwa shemeji yangu kipindi hicho nilivyokuwa nao bado na uhusiano na baba mtoto wangu.
Yani ulivyokuwa na uhusiano na mtoto wako.
Shemeji huwa haufi. Yeah, kwa hiyo mpaka sasa hizi Kitupe ni shemeji yangu.
Okay, by the way, ni trendi sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii, watu wakawa wanazungumza kwamba sasa hivi nyie hamko pamoja tena na BekaFlavour. Hizi story ni za kweli? Hem, tupe ilikuwa kuwaje mpaka mkaamua kuachana na mlikuwa tayari mmeshakuwa na mtoto, mmeanza kufanana tabia na vitu kama hivyo. Kwa nini? Ilikuwaje?
Amna hata tatizo kubwa useme hata tulikuwa tumegombana. No. Yaani sisi tuliamua tu kwamba bwana, sasa imefika hatua mimi na wewe hatuwezi tena kuendelea. Yaani kuna vitu kwa mfano mimi nafuata, yani sijui nikwambieje. Mimi nataka hivi, yeye anataka hivi, kwa hiyo tukawa hatuelewani. Kwa hiyo tukaona ngoja sana sana ni issue za kwa mfano kama yeye na muziki wake, mimi na biashara zangu. Yaani tulikuwa yani hatuelewani. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusichukue, yani yani sijui nikwambie, tumekaa kabisa kiutaratibu. Kwamba bwana wewe chukua utaratibu wako, mimi nichukue utaratibu wangu hivyo. Kwa hiyo yani na tunaongea vizuri, tunawasiliana vizuri, hatuna ugomvi huo mkubwa.
Lakini watu wanazungumza kwamba chanzo ilikuwa ni mapenzi, kwamba wewe ulikuwa na wivu sana wa kimapenzi na Beka. Wengine wanasema Beka alikuwa anakuchiti sana na kitu ambacho kimepelekea ukaamua kuachana naye.
Kusema kweli wivu ni kawaida. Mi wivu kusema kweli ninao, siwezi kuficha. Ila haujasababisha tukaachana. Kilichosababisha na pia kuchiti siwezi kumsingizia. Yaani of course kama nimeshawahi yeye mwenyewe amekiri, nimeshawahi kumkuta kama mara ngapi message za mapenzi na nini. Lakini sio watu tu wa kawaida, ila sio zilizotuachanisha.
Ni mastaa au ni watu tofauti?
Tumeachana kwa issue zingine kabisa kabisa, yani hizo nilikuwa nakuta na mind siku mbili na samee anaisha. Kwa hivyo vingine yani sio nikwambie. Yani vitu vya kawaida kabisa kabisa, yani tuliamua tu.
Okay. Ameshakupa talaka.
Beka, mimi na Beka huwa hatukuwahi kuoana, ila alileta barua ya posa kwetu. Kwa hiyo ile sidhani kama wage na talaka. Kuachana tu kwa mdomo. Kwa bara yeah.
Unahisi ni sahihi hiyo kuachana kwa staili hiyo, kwa sababu bado mna mtoto na mtoto anahitaji malezi ya baba na mama?
Kusema ukweli hicho kitu mimi mwenyewe yani ndio kilitufanya hicho ndo tumefikia muda mrefu. Ila sasa imefika tu tumeshindwa, tungefanyaje kibinadamu tu. Unajua sisi wa kwanza kuachana. Yaani inafika hatua mnashindwa, yani inafika. Yaani sasa mmejaribu kila njia imeshindikana. Kuendelea kuforce maana yake ni kujiumiza. Kwa hiyo tuna mtoto ndio maana hatujagombana ile fujo, yani vurugu mpaka Instagram. Si unajua kuna watu wanagombana wanatukanana Instagram huku. Ya sisi tunajua kama tuna mtoto ndio maana tumeamua kuifanya kistaarabu na tunawasiliana vizuri kabisa. Yaani akinipigia simu muda wote napokea, nampigia muda wote anapokea. Yaani hatuna ugomvi kwa sababu tunajua tuna mtoto anatakiwa apate malezi yote ya baba na mama, na mtoto wetu yani tuna utaratibu kabisa wa kumhudumia na kumuona na hivyo. Kwa hiyo hatuna ugomvi.
Okay, mimi najua jimbo sasa hivi liko wazi na hauwezi kukaa hivi. Ni mtoto wa kike mzuri, una muonekano mzuri, labda zinakuja kuja message za hapa na pale, labda sometimes watu wanakuomba namba, na ni watu aina gani? Watu wazima au mastaa ambao wako kwenye muziki? Au hutaki sasa hivi kuingia kwenye mahusiano na watu wana muziki?
Kwa kweli wanamuziki, yani kutokana na mimi nilivyo, wanamuziki hapana, sitaki tena. Yani sijui hata nishawishi mwanamuziki kivipi, sitaki hata kwa dawa.
Kwa nini sasa?
Yani kazi zao tu na mimi nilivyo. Mimi kusema kweli, mimi huwa napenda maisha ya sijui nikwambie.
Sio kujionyesha onyesha.
Sitaki yale maisha ya mastaa. Hauwezi kufanya kitu chako bila kuingiliwa yani na watu, sitaki hayo maisha. Kwa mimi na mastaa yani sidhani, yani tumemalizana.
Wewe unajutia kuzaa na Beka?
Hapana, sijawahi kujutia kwa sababu sawa nimepoteza mwanaume mzuri, ila nimepata, yani Beka ni baba mzuri sana wa mtoto wangu.
Na wanasemaga bora ukosee baba kupata mume, lakini usikosee kupata baba wa mtoto. Yaani Bakari ni baba mzuri sana kwa mtoto wake. Na of course alikuwa mwanaume mzuri, ananipenda na ila kuna vitu tu vidogo vidogo tulikuwa hatuelewani. Kwa hiyo sijawahi kujutia. Yeah, tumedumu miaka 7, ilikuwa tumeishi yani kwa upendo na amani. Kwa hiyo sijawahi kujutia.
Na kwa hiyo sasa hivi nani sasa shemeji?
Hayupo, akiwepo tamtambulisha kwa ndoa kabisa, sio tena mtandaoni.
I think pia ningetamani pia urudiane na Beka kwa sababu mlikuwa mmeanza kuendana.
Inshallah mambo ya Mungu hayo. Mambo ya Mungu hayo. Ikitokea kurudiana tutarudiana, kama imeshindikana pia. Bibi nani?
Mara mwisho nimekupigia simu lini?
Leo.
Mliongea naye.
Ya.
Na ni mambo ya mtoto, tuseme mapenzi tena.
Ya mtoto tu. Na alinipigia ila akaniambia amekosea namba.
Ah?
Alichanganya namba.
Amekosea namba?
Alichanganya namba.
Amefikia hatua hiyo?
Yeah, alichanganya namba sasa, kwa hiyo mimi si alinipigia pia. Mara mwisho kuongea yani kuongea kama serious usiku jana. Alinipigia nikaongea na mtoto hivyo.
Okay, by the way, nimesikia umezungumzia kuhusiana na issue unafanya makeup artist. Ilikuwa kuwaje ukaingia kwenye swala la makeup artist?
Ya mimi tangu utoto wangu napenda sana urembo sana. Ya na nilianza kusuka tangu niko shule ya msingi. Kwa hiyo niliona kwa nini nisiendeleze kipaji changu ambacho nimezaliwa. Yaani mimi tangu mtoto huwa napenda kucheza cheza na sura nini nywele. Kwa nini nisiendeleze kipaji changu? Kwa hiyo nimekuja nikasomea. Nashukuru Mungu kakangu Kitupe amenipa. Yaani support imekuwa nzuri. Yaani watu sio, yani sijui nikwambieje. Kama Kitupe kanisupport hapo kanipa maid, si mtawaona walivyopendeza, ni mkono wangu mwenyewe. Yaani huwa situmii watu na mwenzangu, lakini sasa napenda kufanya mwenyewe. Kwa hiyo makeup ni napenda tangu ni utotoni, na urembo na mambo kiba. Makeup nafanya na massage, makeup nafanya na hair styling. Yaani urembo kwa ujumla, vitu vingi. Nafunga vijele na nini. Kwa hiyo
Okay. Kwa siku unapata deals ngapi za makeup?
kwa sasa mimi bado mgeni, mimi bado mpya kwenye game. Kwa hiyo bado nahitaji support zaidi zaidi. Yeah, huu mwezi wanasema ulikuwa mgumu. Mimi nimeanza sina hata miezi 5. Kwa hiyo bado najitangaza. Ila nashukuru kwa wachache wanaonipokea. Kiukweli wamenipokea vizuri. Inatosha kwa sasa hivi. Nikianza kusema kwa siku sijui kwa siku nitakuwa nadanganya. Ila kazi ninazozipata zinanitosha.
Okay, na una ofisi kabisa unapigiwa simu.
Ya ndio ofisi yangu iko Sinza Makaburini. Yaani ukifika karibu na Mirado Hall hapo hapo.
Okay. Sawa bana, mimi nikutakia kila la heri.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.